Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo nitakuletea gazeti moja ambayo limetrend kwa siku ya leo, lakini pia na habari nyingine ambazo zimeweza kutrend kupitia mitandao ya kijamii, habari za kimichezo. Nitaanza na gazeti moja ambayo limetrend, gazeti la Mwanaspoti, na leo ni tarehe 21 mwezi wa 9 2020, Jumatatu tulivu kabisa, tukikuangazia habari za michezo zilizojiri ndani ya masaa 24. Gazeti iliyotrend kwa siku ya leo ni gazeti la Mwanaspoti, habari za michezo lakini pia na burudani. Habari picha inasema hivi: Simba ya 7 moto mkali VPL, lakini pia EPL leo saa 3 ni Aston Villa na Sheffield saa 2 kamili usiku. Lakini pia kwa Yanga hii mtapata tabu sana. ZLATKO adai mambo bado, Mwamnyeto apiga kijembe, Mourinho awasha moto EPL, Yondan azua utata na Mungo. Ni habari katika gazeti ambayo limetrend kwa siku ya leo, gazeti la Mwanaspoti, Jumatatu ya tarehe 21 mwezi wa 9 2020. Pia anakuambia kwamba Barcelona wana Messi, lakini pia Simba wana Miquissone. Na chini ameweka caption nyingine anasema hivi, huyu ni Privadinho mchambuzi wa michezo hapa akimchambua Luis Miquissone jinsi gani kitu ambacho amekionyesha kwa siku ya jana kati ya mechi ya Simba Sports Club lakini pia dhidi ya Biashara, ambapo Simba walishinda magoli 4-0. Anasema hivi, kama kuna mwanadamu anakera mabeki kwenye ligi yetu basi ni Konde Boy. Kila nikimtazama namna anavyonyumbulika, kasi yake, anavyotiririka akiwa na mpira mguuni, ni vigumu kumpokonya. Ana nguvu, akili, pumzi, kiufupi ni complete player. Mamelodi walishikwa pabaya sana na Senzo. Kama kuna zawadi Senzo ameiachia Simba basi ni namna alivyoshughulikia dili la Miquissone. Imagine Simba walimpata bure kabisa bila kulipa ada ya usajili kwa club kumpata. Simba walimchukua Luis Miquissone bure, lakini tazama kile ambacho anakionyesha uwanjani. Hakika tusio wanafiki, Luis Miquissone anaweza. Ni kwamba Privadinho anamfananisha Messi akiwa Barcelona, lakini pia anaona ni kama ambavyo Luis Miquissone akiwa Simba. So anamaanisha kwamba kiwango cha Miquissone ni kiwango cha hali ya juu. Lakini pia Privadinho akuishia hapo, akaamua ajadili kitu ambacho amekifanya siku ya jana Joash Onyango, raia wa Kenya, lakini pia Sergio Pasco wao ambaye walihakikisha eneo la ulinzi linakuwa imara kabisa. Chini anaweka caption anasema hivi, kuna ukuta wa Melelani lakini pia kuna na ukuta huu wa Simba Sports Club. Siku ya jana Biashara sina takwimu zao za kulenga shuti langoni. Usajili wa Onyango ni moja kati ya sajili bora za msimu huu sana kwa Simba kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Hakuna mpira wa juu ambao utapigwa asijihusishe nao. Hapa anasema kwamba ukiangalia uwezo wa Pascal Wawa lakini pia na huyu Joash Onyango, hakika beki lao wakilikalisha hakuna mtu yote kupita kirahisi. Hapana maanisha usajili wa Simba umekuwa mkubwa sana mara baada ya kumpata Joash Onyango akishirikiana na Pascal Wawa, basi Simba watakuwa na defense ambayo itakuwa ni nzuri kabisa. Hizo ndo habari ambazo zimejiri kwa siku ya leo kupitia mitandao ya kijamii.